Kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo. E Bwana, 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 Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikwishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Karibu nami tetezi wangu yu hai.
Nami kwa heshima na taadhima moja kwa moja naomba nimkaribishe Bishop Job Mkama uweze kuja hapa, Doctor, kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu kwa maombi na neno fupi kwetu siku ya leo, ili mara baada ya hapa tuweze kuendelea na taratibu zetu siku ya leo. Wakati anakuja, chapia makofi tafadhali kwa ajili ya kumkaribisha.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umetujalia neema hii tena. Umetuleta katika umbali huu kila mmoja wetu, na umetushika kwa mkono wako hodari na wenye nguvu. Umedhihirisha na kuonyesha upendo wako kwetu pale ulipomtoa mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyekuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Umetukubali, umetuthamini, umetupokea, na unataka sisi pia tuonyeshe upendo huo kwa watu wengine wote wanaotuzunguka, wema na hata wabaya. Tunakushukuru, tubariki, tunaikabidhi shughuli hii mikononi mwako. Wote watakaohusika na shughuli hii kwamba utawagusa kwa mkono wako ulio hodari na wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Moja kwa moja nataka nimkaribishe Dr. Love kwa ajili ya kuja kutuhudumia usiku wa leo mahali hapa. Karibu sana kwa ajili ya kuzungumza pamoja na sisi usiku wa leo. Ongeza makofi tafadhali wakati daktari anakuja kuachilia sindano. Alafu wanaopanga ratiba wao wanaangalia, maana amekuja Benibonge, amekuja Jaji Mpela, amekuja huyu, wote wanataka kunifanya mimi nionekane kama Daudi mbele ya Goliati. Mjiangalie jamani. Karibu sana daktari.
Hallelujah. Basi ungepunga tu mikono namna hii, ni hata alafu mwangalie jirani yako kwa tabasamu ambalo hujawahi kumpa mtu yoyote duniani. Yaani hilo ndio tabasamu lake la mwisho kabisa yani hapo. Hallelujah. Namshukuru Mungu tena kwa sababu ya wakati na muda ambao ametupa. Kwa majina kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo, sema amen. Na nina maneno machache tu ambayo ningependa tuzungumze, lakini ni base kidogo kwenye Bible na sehemu nyingine. Hallelujah. Nataka nizungumze mahusiano feki, dalili za mahusiano feki au ndoa feki. Ndoa feki au mahusiano. Mgeukie jirani yako mwambie leo tunazungumza ndoa feki na mahusiano feki. Yaani hata kama umekaa na mke wako mwambie kabisa leo feki inaonekana hapa, feki. Hallelujah. Lakini vile vile nikaambiwa nisilete maneno yale ambayo yanaweza yakaharibu mudi, lakini pamoja dalili hizi za ufeki ufeki unaweza ukaharibu mudi yako. Mimi naomba mkamalizane nje baada ya somo, sema amen. Kama utarudi nyumbani potelea mbali, kama mtaenda sawa, lakini acha nimalize ya kwangu. Hallelujah. Nataka nianze. Unajua Wakristo wengi kuna vitu ambavyo tumeaminishwa na vipo kwenye Bible kweli. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Mbona mnakaa mnamisi hivi?
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenga. Hilo ni andiko ambalo lipo na ni kweli. Hatutaki kutengana kabisa. Unatakiwa kupambana na hali yako hiyo hiyo. Kuna eneo moja katika Mathayo 10, Mathayo 19 hivi nafikiri, mstari wa 10, mitume wakamwambia Yesu, mambo yenyewe yakiwa ndio haya ya mke na mume, basi haifai kuoa. Kwa lugha nyingine, ndoa ni jambo gumu. Ndoa sio kitu rahisi. Ndoa ni mlima mzito. Na jibu hilo Yesu hakulijibu. Wale mitume waliposema ikiwa mambo yenyewe ndio haya ya mke na mume, basi haifai kuoa. Yesu alifunga ibada na shughuli zingine zikaendelea. Hakusema msioe wala vipi, maana ni kitu kigumu. Na naona dakika 2-3 hata soda zitapanda kidogo, lakini vumilia kidogo. Biblia kwenye kitabu kile cha Samueli, najua kuna waandishi hapa mnaandika. Samueli wa kwanza 18 mstari ule wa 20 hadi 21. Biblia inasema Mikaya binti Sauli akampenda Daudi. Lile neno likawa zuri sana kwa wengine pamoja na kwa Sauli vile vile. Watu wakamwambia Sauli, Sauli akapendezwa. Alafu Biblia inasema Sauli akasema moyoni mwake ya kwamba nitamuozesha huyu ili awe mtego kwake na mikono ya Filisti wapate kummaliza. Kwa hiyo Daudi anajikuta anaingia kwenye ndoa feki. Nitamuozesha huyu awe mtego kwake. Kwa lugha nyingine, si kila ndoa inayounganishwa madhabahuni ni ya Mungu, nyingine ni feki kwa ajili ya kuua ndoto za watu. Hata msiposema amen, vumilie vitu hivyo hivyo. Alafu mimi nashushia kwa juisi taratibu. Daudi hana rekodi ya uzinifu, lakini anajikuta yupo kwenye ndoa feki. Haijalishi unaomba namna gani, kwenye swala la kuchagua, hata Yesu mwenyewe alibugi. Yesu mwenyewe alibugi kwenye swala la kuchagua. Akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, amefunga siku 40. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Yohana 6:70, anasema sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Ina maana katika swala la kuchagua tuna uwezo wa kujifunika shuka na shetani. Haijalishi unaomba namna gani hiyo. Na ninajua watu wengine mko hapo mnaishi na vimeo, kwa hiyo mnanielewa ninachokisema. Nashushia. Tatizo wachungaji wanashindwa kuzungumzia ugumu na uzuri wa ndoa. Ndoa ipo kwenye swala zima la kuchagua. Kwenye kuchagua, Yesu akajikuta amemchagua shetani. Na anasema sikuwachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Ina maana kumbe kuna kukosea hata kama una roho wa Bwana. Hiyo ni ndoa. Hebu pumua, fanya pressure kidogo ishuke taratibu. Na Biblia imeweka wazi. Nataka niguse kidogo maandiko alafu nitembea kidunia zaidi. Ila Samu hapa amenitishia kwamba naenda live, kwa hiyo nitakuwa na tasfida kidogo. Ningekuwa hamna live unajuaga ninavyofunguka. Sasa ngoja turbo kidogo niiweke taratibu taratibu. Ila nikizidiwa nitatoa lile la kuagia. Sema amen. Punga mikono kama unanielewa vizuri kabla hujaanza kutembea tembea katika mazingira magumu. Biblia Inapozungumzia mahusiano, ndoa ni issue nyingine. Ndoa ipo kwenye swala la kuchagua. Unajua Mungu alichokifanya, mwanadamu ana sehemu tatu, si ndio? Ana vitu vitatu. Ana roho, ana nafsi na ana nini jamani? Ana mwili. Swala la love, swala la upendo halipo kwenye roho, lipo kwenye nafsi. Na pale kwenye nafsi sasa unaweza kugundua nafsi imegawanyika sehemu tatu. Kuna mind, emotion na kuna will. Kwa hiyo ndani ya nafsi, nafsi ni kiunganishi kati ya mtu na mtu. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inasema kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza 18:5, nafsi ya Jonathan ikaambatana na nafsi ya Daudi akampenda. Kwa lugha nyingine, nafsi ni kiunganishi kati ya mtu na mtu, lakini roho ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika nini? Katika roho. Ina maana roho ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu, lakini nafsi ni kiunganishi kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo upo uwezekano kiroho ukawa vizuri, lakini kindoa au kimahusiano ukawa fake. Shushia na juisi hapo kama ipo karibu. Kwa kuna wakati mwingine unaweza kusema, oh, riba shanta, haleluya, Bwana ilinde ndoa. Swala la ndoa, pambana na hali yako. Na uzuri maandiko anasema hivi, nimeumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Haijasema mke atamlinda mume. Kuna utofauti mkubwa kati ya mke na mwanamke. Ndio maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Kwa lugha nyingine, mke ni kitu, mke si mtu. Apataye mke apata kitu chema. Mke ni kitu kinachoishi ndani ya ufahamu wa mwanamke. Kwa lugha nyingine, si kila mwanamke unayemuona ni mke. Shushia juisi kidogo hapo. Wangapi tunaongea kama unanielewa vizuri, punga mikono namna hii. Hata kama unaanza kupata kidegedege kidogo, unasema mtumishi na kama anapotea hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amezungumza hivyo. Apataye mke apata kitu, sio mtu mwema, ni kitu chema. Hiyo ndio ina maana hiyo. Kwa hiyo unapozungumza mke, Biblia inasema nimeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa lugha nyingine, wanaume sisi tuko vizuri kwa sababu tunalindwa na wanawake. Kama ni mwanamume, hebu sema kwa sababu sisi tuko vizuri. Na ndio maana ukisoma Mithali 31, ilikuwa ukianzia mstari wa kwanza, ni mausia ya mama aliyekuwa anamwambia mtoto wake wa kiume Lemueli ya kwamba ujihadhari na wanawake wanaoweza kuharibu nini? Wa ufalme. Alafu anasema mke mwema ni nani awezaye kumpata? Yaani mama alikuwa anamwambia mtoto wake wa kiume jinsi ya kumpata mke. Na akaendelea akasema, yani huyo mke mwema anapokuja katika maisha yako hautakosa mapato. Biblia ya Kiingereza inasema he will never be poor, hata kuwa maskini. Kwa lugha nyingine, mwanamke ni mtaji kwa mwanaume. Sasa wewe kama ni mwanamke tu ambao umekaa tu, baby naomba pesa ya saluni, wewe sio mke, wewe ni mwanamke. Hebu geuka jirani yako mwambie tuna wanawake wengi kuliko wake hapa. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mke ni adui wa umaskini kwenye familia. Wangapi wanaamini hilo? Kwamba yani mwanamke ni adui wa umaskini kwenye familia. Ndio maana Biblia inasema mwanamke huyo, mke huyo huamka asubuhi na mapema, ufanye mambo yake. Lakini wanawake tulionao wa .com wanaamka saa 4. Mgeukie jirani yako mwambie mtu mwenyewe ndio wewe.
Sema amen. Hebu punga mikono kama naongea na watu hapa. Nimekwambia nina muda mchache sana hapa. Ndio maana nachanganya changanya kwanza mambo hapa. Hebu niangalie usoni, kila mmoja niangalie usoni hivi. Kodoa tu macho namna hii. Nikupe jambo fulani la kiufahamu, alafu nikwambie kwa nini watu wanakufa haraka kwenye ndoa. Ndani ya ufahamu wa mwanaume kuna ndoto, na ndani ya ufahamu wa mwanamke kuna maono, vision. Hakuna mwanamke duniani mwenye ndoto. Mwanamke ana vision, mwanaume ana ndoto. Ndio maana Mungu anasema si vema mtu huyu akae peke yake, acha nimtengenezee msaidizi. Neno helper limetokana na neno la Kiebrania eza. Eza lenye maana tano. Namba moja neno eza ni rescue, to rescue. Kwa kazi ya eza au msaidizi, amekuja kurescue hatima ya mtu mwingine. Lakini leo hii watu wangapi wanakufa? Hamna marescue. Nimeongea Kinyakyusa, kwa inabidi ukaitafute dictionary neno rescue. Kwa hiyo ni mwokozi, ni mtu ambaye amekuja kuikomboa, aidha ni ndoto, ndio rescue. Lakini maana ya pili ya neno eza au helper ni mindset. Unajua mwanamke ni Mungu amempa nafasi. Wazungu wanasema Mungu huwa anatengeneza, ila mwanamke huwa anaumba. Ndio maana anasema sema papa, dada, kuku, baba. Tunashukuru sana wake zetu kwa kutambulisha ukweli kwamba sisi ni wababa halali. Kwa sababu wakati unaweka software kwa mtoto kwamba huyu ni baba, ungechanganyikiwa kidogo, ungesema ni babu, tungeitwa mababu. Hebu mwanamke jipigie makofi, umefanya kazi nzuri. Kwenye ile software wakati tunaitengeneza wakasema huyu ni baba, huyu ni bibi. Ulifanya kazi nzuri kututofautisha. Tutakushangaa ukitukataa tena. Maana wakati mwingine tunaweza kuona mazingira yanakuwa tofauti. Mazingira yanakuwa tofauti kwa sababu unakaona katoto kama katoto kwa kwangu, lakini katabia kama nani vile Omari hivi. Shika jina lako ambie, oh, naijua hiyo siri, tulie hivyo hivyo. Ndoa unaweza ukawa umeokoka namna gani, ukawa mtumishi wa Mungu mwenye viwango vikubwa. Nataka nikwambie jambo moja, ardhi yenye uadui na wewe haiwezi kukupa mke bora au mume bora. Muulizeni Samson. Mission ya Samson ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwa Wafinani, kwa Wafilisti. Wafilisti walivyoona kabisa ya kwamba wameshindwa kumuua Samson, walimwajiri ajiri. Delila akajikuta anaingia katika mahusiano na Samson. Ndoa ni pigo la mwisho. Ndoa ina maana mbili. Moja ni maandalizi ya matimilizo ya ndoto ya mtu, au ni maandalizi ya mazishi ya mtu. Ndio maana ya ndoa. Narudia tena hiyo maana. Ndoa ina maana mbili. Moja ni maandalizi ya matimilizo ya ndoto ya mtu, au ni maandalizi ya mazishi ya mtu. Si kila mtu anaingia kwenye ndoa anatoka. Kuna wengine ndio tunawapoteza. Kuna watu walikuwa na huduma kali na nzuri kabla ya kuolewa na kuoa, walivyoingia wamepotea. Kwa sio jambo ambalo linatakiwa lichukuliwe kirahisi rahisi. Na wapa hongera sana walioandaa vitu kama hivyo. Wanatakiwa kuandaa mara kwa mara, kwa sababu kwenye ndoa ndio tunaweza tukapata marais wazuri. Kwenye ndoa tunaweza tukapata mawaziri wazuri. Hivi vitu vikiwa vinafundishwa mara kwa mara vinatusaidia. Ila tatizo si watumishi tukifika kanisani tujiandae tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni wakati watu wanalala mzungu wa nne, tunafikaje? Hivi naongea watu maneno haya. Mlokole ameokoka kuliko Roho Mtakatifu, hata kukatika kiuno hawezi. Mtoto wa kike anatembea kama vile amemuona rais pembeni.
Yaani hata kuminyaminya hivi hawezi. Eti ameokoka. Acha mambo yako hayo. Hivi ni vitu vya mwilini. Sio umekaa na mke na mume wako pale unakanga kama vile sister wa kanisa fulani hivi. Chi! Hata mwanamke mapaja mwanamume haoni. Mkiingia, hey, baba zima taa, pumbavu. Azima taa ya nini? Shika jina lako, ambie huo utaila sitaki tena. Unajua tatizo la nyinyi walokole, mnapeleka Biblia kitandani. Biblia haitakiwi kitandani. Kitandani ni eneo la mahaba, la ukahaba. Na kitandani ni marufuku kuita Yesu. Taja mazito mazito. Yesu ametokea, amekwambia ufanye yale mambo. Protocol izingatiwe. Yesu wa nini? Hivi naongea na watu maneno haya. Sababu huko unaniambia muda na unaniambia na muda kidogo. Sio Yesu. Kule kuna mapozi yake, sema amina. Kuna mapozi yake. Na wakati mwingine kuna mafuta siku hizi ya kulainisha kabisa hata mwili. Mtoto wa kike ukishikwa namna hii sura imekakamaa kama mamba. Unaongea na mke wako, unaongea na mume wako kita nyumbani, chumbani. Unaongea kama unatoa pepo. Baba nataka hela. Hatutoi hivyo. Kuna sauti za kubaniwa pua. Tutamwaibisha Roho Mtakatifu. Uaibike mara ngapi? Roho Mtakatifu hayupo kule. Hivi naongea na watu maneno haya. Leo hata staili naomba zibadilike za kutembea. Sio unatembea kiuno kimekakamaa kama unacheza gwaride. Hivi naongea na watu hapa. Punga mikono kama naongea na watu vizuri. Jambo la mwisho. Alafu nitaruhusu maswali. Mnaniambia muda jamani, muda. Mimi najikuta nimefuda. Sasa kuna vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida tu kama waliokoka au hawajaokoka, mapenzi hayana ulokole. Unapofika chumbani, mwanamke ana sauti nne. Ana sauti ya nje anapoongea na majirani zake. Ana sauti ya sitting room anapoongea na watoto, kwa sababu the king of the sitting room ni baba. Pale ndo mimi nakuluma. Alafu ana sauti ya kitandani. Alafu ana sauti la tendo. Kwenye lile tendo kuna sauti ambazo huwa huwezi ukazifanyia kopi. Asali inapokuja ni pale ambapo uko na kwenye ile tendo, alafu umekaa na jitu ambalo linaangalia mbinguni. Bwana nainua macho yangu mbinguni. Hakuna. Lile tendo linafanyika kwa lugha nzuri nzuri, sifa. Sio baba unaniumiza. Sasa kama uliumizwa ulikubali kuolewa? Na kama anakuumiza inabidi aongeze zaidi ili ukose. Yaani lazima usio na maneno ananiumiza, ananiumiza ya nini? Mwambie pole pole, taratibu, twende sawa sawa. Alafu kocha wa kule ni mwanamke. Ndio na kocha wewe unabidi uwe kocha. Sio Yesu, haleluya. Baba tuombe. Baba kwa jina la Yesu tawala lile eneo. Lile eneo atawali Mungu. Protocol zizingatiwe. Mwambie jirani yako protocol izingatiwe. Kile chumba hatawaliki Mungu, unapambana na hali yako. Kwa mimi naomba, imani yangu ni kwamba baada ya semina hii mahusiano yetu yataibuka mapya. Sema amen.
Yataibuka nini? Mapya. Chakula, mimi nafikiri hata Sam na anaweza sijui, lakini atakuja kujitetea. Chakula chenye mafuta ni matatizo. Tutengenezewe chakula kizuri namna hii. Walokole wengi sasa hivi nguvu hazipo ndani kwa sababu tunatengenezewa vyakula ambavyo na wafanyakazi wa ndani. Mimi nitoe oni tu. Ikiwa mfanyakazi wako wa ndani anakufulia nguo, anamfulia nguo mume wako, anamuogesha, anamfulia nguo, anampikia, anampigia pasi na kila kitu, leo kamtoe sadaka. Maana anayemtengeneza vizuri mwanamme ndio zawadi yake. Kuna wanawake mko humu ndani, mpo chupi zenu mnafua siku za weekend. Niko busy mtumishi, kwa hiyo mambo ya kufua naweka huku tu. Huo ni uchafu. Yaani hata hapo ukiangalia kuna madada wengine hapa wanakuwa kwenye kwapa wana kama mabangi huko. Wewe mwambie tu ainue namna hii. Yaani huko kuna msitu. Naongea na watu maneno haya. Usafi ni kitu muhimu. Ni walokole sawa, lakini ulokole sio wa kijinga kijinga. Na mjua huko mkienda leo hii hakikisha usiku unaimba pambio za mahaba. Sio Yesu anaweza. Mtumishi, yani baba, mtumishi alisema Mathayo ngapi? Usitolete Mathayo pale. Pale kuna lugha nyingine. Wangapi wananielewa hapo? Sina mambo ya kusema mengi. Nafikiri muda wangu umeisha. Mungu akubariki sana.
Ongeza makofi kwa ajili ya Dr. Love. Ongeza makofi kwa ajili ya Dr. Love tafadhali. Ni matumaini yangu game ya leo itabadilika. Leo itapigwa UEFA ya kufa mtu. Pass star. Nafungua vyumba tu. Nafungua vyumba tu. Yale mambo na sisi wanaume kuwa na haraka usiku wa leo yashindwe. Game ndefu. Dokta amesema hapa, amezungumza kwa kina, amefundisha, yameeleweka. Sina haja ya kuongeza. Wale ambao Mungu ametujalia wake zetu, wengine wake zao ni portable. Mke portable anabebeka. Ikitokea vita, mafuriko, unaweza kumweka begani ukakimbia naye. Lakini kuna wengine Mungu ametujalia wake zetu kukumbatiana mkono, yani uzungushe ufike hivi haufiki. Ukionyesha hivi ni kama traffic inaonyesha njia, yani hauzunguki huko, kwa inabidi uweke tu hivi. Ukicheza naye blues ukaamua umkumbatie hivi, ni kama umeshika kabati la vyombo. Ni kama ukuta wa Yeriko. Sehemu pekee tunaweza kuwanyanyua ni kwenye maombi. Ikitokea vita nini, kila mtu ashinde mechi zake. Dokta na sisi tupunguze vitambi, kwa sababu hivi vinaongeza sana social distance. Yaani unajikuta uko kwenye karantini ya kufa mtu, social distance mko kule mnawasiliana, inakuwa ni vigumu sana. Tupunguze vitambi na sisi, mimi, wewe, George Mpela na wale wengine wote ambao matumbo yao yanapingana na neno la Nabii Isaya. Ya kile kitu flat ili tuweze kwenda vizuri na familia zetu. Ni matumaini yangu kwamba umepokea kitu usiku wa leo. Wengine nilikuwa naona mafundisho tu hivyo, naona aibu. Yaani mafundisho na mwanga unawaka na watu wamejaa. Mtu anajikausha anaangalia chini. Nikawa ninawaza, na niseme mawazo yangu.